Nafasi nyingi, mtakosa nafasi nyingi. Lakini tunaweza tukasema tu kwamba ni kweli tumekosa goli 4 za wazi ambazo kama wachezaji wangeweza kujipanga vizuri tungeweza kupata matokeo mengine mapema zaidi kabla ya dakika ya mwisho. Lakini hata hivyo hatuwezi kulia kwenye maziwa ambayo tayari yameshamwagika. Tunachoangalia sasa hivi ni kujiandaa katika michezo inayofuata kwa maana ya ligi pamoja na hii hatua inayofuata katika michezo ya Club African Championship.
Mchakato wa kocha umefikia wapi? Maana mliweka wazi kwamba Hemed Morocco ni mahususi kwa ajili ya mchezo mmoja huu wa mchujo wa klabu bingwa. Mmefikia wapi katika kutafuta kocha mpya?
Sidhani kama hilo liliwahi kuwekwa wazi. Sisi tulichosema tu kwamba tumetafuta kocha ambaye ana vigezo na angeweza kupatikana kwa uharaka zaidi kwa sasa. Tumeongea naye yeye na tukaiomba TFF wakaridhia, naye amekuja kutusaidia na kama unavyoona tumeweza kuvuka hii hatua. Kwa hiyo utaratibu wa kumpata kocha mwingine nilisema wiki iliyopita upo katika hatua za mwisho, na pengine soon ndani ya wiki hii tutamtangaza nani atakayekuja kuwa kocha.
Nadhani anakuja tena kocha na benchi lake zima la ufundi au mtabadilisha mchakato wa ujio wake?
Itategemea sasa, unajua makocha wanavyoomba kila mmoja anakuja na utaratibu wake. Mwingine anasema mimi natumia analyst wangu, nataka niwe na assistant coach wangu, nataka, lakini na sisi bado tunayo nafasi ya kuendelea kuweka watu ambao wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo tutalijua hilo pale ambapo tutakuwa tumeshafikia makubaliano ya mwisho.
Labda kwa mustakabali ambao Simba inaendelea nao sasa, baada ya kuondoka mwalimu Fadlu Davids na benchi lake zima la ufundi limeifanya Simba isheki kwenye maamuzi hasa kwenye eneo la ufundi. Hamuoni sasa mnaweza mkabadilisha muundo wa kuangalia namna ya kuweza kuleta utulivu hata kama kocha akija kuondoka?
Hatujawahi kusheka. Kitu kikubwa ambacho kinaweza kikatokea kwamba kwa kipindi hiki ambacho tulianza msimu na tulikuwa tumeshajiandaa na program zote ambazo ziliandaliwa na kocha aliyepita. Lakini sasa maamuzi ya binadamu mara nyingine huwezi kusimama kati yake na maamuzi yake. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameamua na ameangalia labda jambo ambalo lina maslahi makubwa zaidi na yeye. Huwezi kuzungumzia tu kwamba mtafanya nini ili kuweza kuzuia. Huwezi kumzuia kocha au mchezaji kuondoka. Sisi hatuna utamaduni huo. Utamaduni wetu sisi tunazingatia mikataba inavyosema. Kama kuna mtu ambaye anataka kuvunja mkataba, anazingatia masharti ya kimkataba, kikamilika, tunamruhusu. Kwa hiyo na yeye amefuata, ametoa notice kama ilivyotakikana na tumemalizana naye. Na hatutaki tena kuzungumzia habari yake. Kwa sasa tunazungumzia kwamba tutapata kocha mwingine soon, tutamtangaza ili kuja kuchukua muongozi wa benchi la ufundi.